Karibu Tuzo Online.
Oktoba 12 mwaka 2021, Idara ya Habari na Mawasiliano kutoka Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB iliweza kutoa taarifa kwa vyombo vya habari. Taarifa yenyewe ilikuwa ikisema hivi: Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB imefanya mabadiliko ya tarehe ya mchezo namba 24 wa Ligi Kuu ya NBC kati ya Simba na Polisi Tanzania, mchezo ambao uliokuwa uchezwe Oktoba 20, 2021 saa 1 usiku kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa mkoani Dar es Salaam. Mchezo huo sasa utafanyika Oktoba 27 mwaka 2021 saa 1 kamili usiku kwenye uwanja huo huo wa Benjamin Mkapa. Sababu ya mabadiliko hayo ni klabu ya Simba kukabiliwa na changamoto ya kupata usafiri wa haraka kurejea nchini kutoka Botswana ambako watacheza mchezo wa klabu bingwa Afrika dhidi ya Jwaneng Galaxy FC, mechi ambayo itachezwa Oktoba 17. Taarifa ambayo ilitolewa na idara ya habari na mawasiliano. Sasa ambaye huyu ni msemaji kupitia ukurasa wake wa Instagram ameona asikae kimya na kuandika hiki ambacho nakusomea hapa. Nimnukuu kile ambacho amekiandika Haji Manara. Nimeongea na benchi letu la ufundi kuwaomba tucheze mechi moja ya Harambee na Makolo ili fedha zote zitakazopatikana tuwape wao wakodi ndege ya kuwawezesha kurudi mapema wanapoenda. Maana tumearifiwa gemu yao ya ligi tayari ishasogezwa mbele wakati wanaenda nchi jirani tu. Barua tushawapelekea Makolo na wakikubali kipigwe kesho, aidha Bunju au waje pale pale tunapowasuuza kila siku. Hatukubali wenzetu wapande daladala toka Johannesburg hadi Gaborone bana, wakati wananchi tupo. Itasaidia kupunguza viporo viporo bila sababu. Hayo yalikuwa ni maneno ya Haji Manara ambayo ameweza kuyaandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini kikosi cha Simba kimeendelea kuimarika baada ya nyota wake watatu Joash Onyango, Rally Bwalya na Tadeo Lwanga waliokuwa wakizitumikia kuweza kurejea. Lwanga alikuwa katika timu ya taifa Uganda, lakini Onyango akiwa Kenya na Bwalya akiwa Zambia, ambao wote walikuwa wakizitumikia timu hizo za mataifa yao katika michezo ya kuwania kufuzu kombe la dunia mwaka 2022, michuano ambayo itafanyika pale Qatar. Katika mazoezi ambayo wameyafanya Simba hii leo limewashuhudia watatu hao wakirejea mazoezini katika uwanja wa Boko Beach Veterani, ambapo waliwasili na basi kubwa la wachezaji wakiambatana na wachezaji wengine wa kikosi hicho. Baada ya kuwasili, kila mchezaji alijiandaa tayari kwa mazoezi na kisha kuanza mazoezi na wenzao kama kawaida. Wachezaji wengine Aishi Manula, John Bocco, Israel Mwenda, Mohamed Hussein na Kibu Denis waliokuwa timu ya taifa Tanzania wameendelea na mazoezi ya pamoja baada ya kurejea kambini pia hapo jana. Wachezaji wengine ambao walikuwa mazoezini hii leo ni pamoja na Yusufu Mhilu, Bernard Morrison, Jonas Mkude, Ibrahim Ajibu, Pasco Wawa, Hanok Inonga Baka, Hassan Dilunga, Sadio Kanouté, Abdul Samad Kasim, Shomari Kapombe, Gadiel Michael, Ibrahim Ajibu, Erasto Nyoni, Pasco Wawa, Jimson Mwanuke, Beno Kakolanya, Ali Salim, Jeremia Kisubi na Ahmed Feruz. Simba inajiandaa na mchezo wao wa kwanza wa ligi ya mabingwa Afrika kwa msimu huu dhidi ya Jwaneng Galaxy ya Botswana, mechi ambayo itachezwa Oktoba 17 na timu hiyo inatarajiwa kusafiri Ijumaa Oktoba 15 kuelekea Botswana kwenye mchezo huo. Fuatilia unaweza kutuambia unadhani kwa kauli ambayo ameweza kuisema Manara, kama mtani unamchukuliaje? Usisahau kuacha maoni yako hapo chini, lakini pia kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa ili uwe wa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.